Ubunifu. Sanaa ya ubunifu kwanza ni sanaa ambayo ni ya aina pekee katika maisha ya binadamu. Kwa sababu tukizungumzia sanaa, tunazungumzia ni kitu ambacho kipo kinaishi katika dunia ambayo watu wote wanaishi kama msanii. Iwe mvaaji wa nguo, iwe mpishi, iwe mwimbaji, iwe maisha wanaoishi yote ambayo ni sanaa. Sababu sanaa ni mchanganyiko wa vitu ambavyo tofauti na ambavyo vitu ambavyo ni miongoni mwa watu hawajawahi kuviona, lakini wewe unavionesha. Na ndio maana hata ukimwona mtu anafanya mambo mabaya au mambo yalikuwa hayafahamiki, unaweza kuona huyu anafanya mambo gani, sababu ile inakuwa kama ni sanaa. Lakini jambo baya, hata kama jambo baya analifanya, lakini sasa inakuwa ile kwake hajui analolifanya, lakini wakati mwingine akikaa katafakari, anajua kumbe anachokifanya hichi ni cha ajabu. Kwa hiyo ndi ubunifu wa ajabu, yani ni sanaa ambayo nataka kuzungumzia, ni sanaa ya ubunifu. Sanaa ya ubunifu itakufanya wewe msanii, ikuweke katika hali ambayo ya pekee, ili uweze kuonekana katika jamii nini unachokifanya, ili watu wakifuatilie na wakijue ndani yake nini maana yake. Ushafahamu? Kwa hiyo sasa tukiingia katika masuala ya uchoraji, uchoraji ni sanaa ambayo ni pekee, ambayo ina nguvu zaidi duniani kote au katika mwanadamu. Ndio maisha. Bila ya uchoraji au bila ya sanaa ya mchoro, nafikiri hata huu ulimwengu nazungumzia au hata hivi vitu tunavyoishi tunavyokaa navyo visingekuwepo, kwa sababu mwanzo imetumika penseli au peni au kitu chochote ambacho kinaonyesha mchoro wa kuchora, ikaja maandishi. Ushafahamu? Kwa hiyo ni sanaa. Na kuumiza kichwa ili kutoa kitu ambacho ni adimu ambacho watu hawajawahi kukiona katika jamii, inahitaji utulivu na akili timamu. Ushanisoma kitu kama hivyo. Kama nikiingia katika sanaa ambazo nataka kuchora, ninazozichora mimi au watu wengine ambazo tayari washazichora, ni inaonyesha ni changamoto kwa watu ambayo bado hawajaanza kuziona ile sanaa. Mara mwanzo wataanza kushtuka, anafanya nini we? Lakini baadaye wakianza kuingia in deep ndani zaidi, wataweza kufahamu maana yake. Kwa sababu sanaa ambayo nachora mimi, ninazungumza sana, nataka nichore sanaa ambayo sana nazungumza jamii ambayo iliyojificha. Jamii iliyojificha ambayo nikizungumza jamii iliyojificha ni maisha ambayo ya tuseme ya gizani, ushafahamu ya ambayo tayari watu hata kama huwezi kwenda huko bila kwa njia maalum, au unaweza ukapata hadithi kutoka kwa watu ambao walioenda kwa yale matukio, na mimi nachora katika vitabu ambavyo vya dini au vitabu vya kawaida tu hivi ambao watu wanaelimisha. Kwa hiyo mule unaweza ukapata sanaa hiyo. Na isitoshe unaweza ukatafakari kwa jinsi watu wanavyoishi maisha yao na mienendo yao, unaweza ukapata mule mule sanaa ambayo unaweza ukaifanyia kazi na ukaitoa katika jamii kwa kupitia mchoro. Haijalishi kama unaweza kusema bana, kwa wachoraji nichore hii kwa nini? Nishazoea mazingira yetu, kwa nini nisichore mazingira yetu ya halisi watu walioyaona? Ni sawa, sio mbaya. Lakini sasa uchore vitu hata kama vipo, lakini sasa tayari watu waweze kutafakari, ushafahamu, waumize vichwa, kwa nini umekusudia ufanye hivi? Hiyo ndio sanaa, sababu sanaa ni feeling, ni hisia ambayo itamfanya mtu kumuondoa katika akili yake kumpeleka akili nyingine ya tatu. Ushanisoma? Sababu wanadamu wana akili moja, inaweza ukampelekea katika akili nyingine ya pili na ukampelekea akili ya tatu. Akili ya tatu ndio itakufanya wewe ukufuru. Ushafahamu? Kwa kuchora au kwa kuimba au kama kufanya jambo lolote, sababu utavuka mipaka. Kwa hiyo na sanaa iko hivyo hivyo, unaweza ukachora mpaka mwisho watu wakakufuru au wewe mwisho kukufuru.
Ubunifu ni kitu ambacho kilojificha, ambacho ni kitu ambacho ni cha ajabu. Kwa hiyo kazi ya ubunifu ni kazi ambayo muhimu hasa kwa wachoraji, hasa kwa waimbaji, kuzungumzia sanaa inahusiana na vitu vyote ambao wale wasanii wanajishughulisha kazi za mikono au mdomo. Yeah. Natumai tumefahamiana, ila usikose zaidi kusubscribe katika channel yangu Art KOJJFA Fujo Art. Ya utaweza kupata mambo tofauti katika Fujo Style My Art.